Habari mtazamaji wa Man Media, karibu kwenye simulizi ya kumbukumbu za usiku. Hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Samuel aliingia ndani kwa Katrina akiwa na nia yake ovu, lakini Katrina alimwahi kwa kumpiga na taa kichwani na kelele zile zikatoka nje. Tuliishia pale ambapo Eva anagonga mlango. Nini kinaendelea? Karibu katika sehemu hii ya tatu. Hii ni Man Media, mwandishi anaitwa Anna Chanel, nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Karibu. Baada ya kusikia sauti ya Eva, Katrina aliona ndiyo njia pekee ya kuomba msaada. Alimuita Eva kwa nguvu na Samuel akiwa amejinamia ameshika kichwani. Aliamua kukimbia akitoka kwa dirishani na kupitelea nje. Yaani Samuel alikimbia. Eva ni mwanamama aliyefanya kazi kwa muda mrefu kwenye nyumba hiyo. Hivyo kama angeona alichokuwa anataka kufanya Samuel, basi angemshtaki na angeaminika. Katrina alifungua mlango, macho yake yakiwa yamejawa na machozi. Eva alishtushwa na hali ile ya Katrina. Uso wake ulionyesha hofu na alikuwa akitetemeka bila yeye mwenyewe kujijua. Kuna nini binti yangu? Eva alimuuliza. Katrina aligeuka kuangalia chumbani kwake. Hakukuwa na mtu. Samuel alikuwa ameshakimbia. Madirisha yalikuwa yapo wazi na mapazia yakipeperushwa na upepo. Hakuwa na uthibitisho kuwa Samuel alikuwa ndani kwake. Ikabidi aongope. Nimepasua tu taa ya mezani. Ijapokuwa mke wa Anderson na watoto wake hawakuwa wakimpenda, lakini hakutaka kumwonyesha Mr. Anderson kuwa familia yake haimpendi, na ukizingatia yeye ni mtu tu anaelelewa. Umeumia popote? Eva alimuuliza huku akimtazama kumwangalia kama ana majeraha. Alikuwa akimkagua Katrina. Hapana, Katrina alikataa, hakutaka Eva amtazame zaidi. Sawa, basi nakuja kusafisha. Baada ya Eva kutoka, Katrina alikagua chumba chake chote kuhakikisha kuwa kweli Samuel ameondoka, na kisha akafunga dirisha akihofia Samuel asiingie tena. Eva aliingia na vifaa na kusafisha. Alisafisha pote pakawa safi kabisa. Itabidi ulale mapema, siku hizi haupo sawa kabisa, Eva alimwambia Katrina. Kwa muda mrefu tangu Eva afanye kazi kwa Mr. Anderson, alipomwona Katrina baada ya kuletwa kulelewa, alimpenda mno, na ukizingatia na umri sawa na binti yake, amekuwa akimwonea huruma mno kutokana na maisha anayoishi. Sawa, nitalala mapema, na wewe pia usiku mwema. Baada ya Eva kumaliza aliondoka na Katrina alifunga mlango na kuhakikisha hakuna namna Samuel angeingia. Alijilaza kitandani akifikiria mambo mengi. Alikuwa na siku mbaya mno. Kwanza mwanaume wa ajabu aliyeingia kwenye maisha yake na kutoroka. Pili Sophie na watatu Samuel. Kila akiisogelea hospitali, mazingira, harufu ya ile hospitali na kila kitu vinamkumbusha mtu yule, na kujikuta hatamani tena kwenda hospitali, na hata kuishi alitamani aende mbali na familia ya Mr. Anderson. Asubuhi iliyofuata, kichwa cha familia, yani baba mwenyewe wa familia, alirejea kutoka kwenye safari ya kibiashara. Anaitwa Carl Anderson. Huyu ndiye baba wa Sophie na Samuel, na mara nyingi akiwa hayupo nyumbani, mkewe Winnie Green alishika majukumu yake. Miaka 10 iliyopita walikuwa katika maisha ya kawaida, lakini Carl alianzisha kampuni na kuwa miongoni mwa kampuni kubwa ndani ya jiji la Abe. Jioni familia ilikusanyika wakipata chakula cha jioni baada ya muda mrefu sana kula pamoja na Carl. Kula zaidi maana ulikuwa upo mbali na muda mrefu, Winnie alisema akiwa ameshika bakuli akimwongezea zaidi chakula mumewe. Umefanyaje kichwani? Carl alimuuliza Samuel baada ya kuona alama kichwani kwake. Ingawa Carl hakuwa mtu mwenye kukaa muda mwingi na watoto wake, lakini alijua tabia ya Samuel ya kupenda starehe na wanawake na haswa kuwa kwenye makundi ya watoto wenye pesa. Hakuwahi kufanya chochote kwenye maisha yake cha maana zaidi ya kutoka out, kutembea na wasichana na kutumia fedha kiholela. Baada ya Katrina kusikia maneno ya Carl, mkono wake uliacha kuendelea kushika vile vijiko, akajikuta ameacha kula akijiinamia. Samuel alimtupia jicho kali sana Katrina, kisha akasema, jana usiku wakati naenda kuoga nilijigonga mlangoni. Asingeweza kusema kuwa Katrina alimpiga, maana baba yake angemuuliza maswali mengi zaidi, alafu angemgundua. Carl alipuuzia maneno hayo na kumwambia Samuel, Samuel, una graduate muda si mrefu, kwa hiyo utaanza kujitolea kwenye kampuni kesho ili upate uzoefu. Maneno ya Carl yalimshtua Samuel. Kwenda kazini ni jambo ambalo hakulitaka, yani kazi ingemzuia kufanya starehe zake. Lakini baba, kuna bado mwaka mzima, haina haja kwa sasa. Carl alimtazama Samuel kwa macho yake makali.
Kesho saa 3 asubuhi nikuone kazini. Usipokuja nitamwambia secretary afunge akaunti zako zote. Maneno yale yalimfanya Samuel anyong'onyee. Ameshazoea maisha ya kutumia pesa, na kama hilo la kuzuia akaunti zake likitokea, alihisi kabisa hataweza kuvumilia maisha yake hayo. Samuel, utarithi kampuni ya baba yako muda si mrefu. Itabidi uizoee kazi mapema. Usimfanye baba yako akasirike, Winnie alimsisitizia mwanae. Baada ya kushawishiwa, Samuel hatimaye alikubali. Sawa baba, nitaenda kazini, lakini inabidi unitafutie secretary mmoja mzuri sana. Yule wa kipindi kile tuliongea naye kibiashara alikuwa anafaa. Nataka kama yule, yani msichana awe mzuri sana. Ijapokuwa kazi ingemfanya asiwe na muda mwingi wa kutumia kwa wanawake, alitumia kigezo cha secretary kupata mtu atakaye kuwa naye kwa muda wote. Maneno yake yale yalimfanya baba yake achukizwe. Unajua wewe ni mjinga sana, alisema akionyesha hasira yake dhahiri. Baada ya chakula, Carl alichukua mfuko na kumpa mwanae Sophie. Ndani kulikuwa na box lenye logo ya Cartier. Kulikuwa na cheni ya diamond, toleo jipya yenye thamani kubwa zaidi. Sophie alikuwa akifurahia na kuongea maneno mengi ya kumsifia baba yake. Kisha Carl akatoa tena mfuko na kumpa Katrina zawadi. Ilikuwa zawadi kama ya Sophie. Katrina, na wewe hii ya kwako. Katrina alikataa. Hapana mjomba, siwezi kuipokea, asante. Aliogopa kuipokea zawadi hiyo. Tayari kulikuwa na Winnie, Sophie na Samuel, na wote walikuwa hawampendi. Kitendo cha Carl kumchukua kwenye kituo cha watoto yatima na kumlipia masomo yake, aliona inatosha kwake na kuwa ni kitu cha kumbukumbu siku zote. Katrina, sasa wewe ni binti yangu, tena ni binti wa miaka 18. Unawezaje binti kama wewe usiwe hata na kitu kimoja cha thamani? Sophie alimsogelea baba yake, akaiona hiyo zawadi, na alipogundua kuwa ni sawa na ya kwake, furaha yake ikatoweka usoni. Inawezekanaje Katrina ni mtu tu anayefadhiliwa na baba yake, alafu ampe kitu cha thamani sawa na yeye? Alikasirika. Lakini baba, huyo sio mtoto wako. Kwa nini unampa vitu vya thamani? Unampa sawa thamani na ya binti yako? Maneno yake Sophie yalimfanya Carl akasirike na kuongea kwa ukali. Kwa kuwa Katrina yupo kwenye familia yetu, ni binti yangu na wewe ni ndugu yako. Lakini mbona anakuita mjomba na mama anamuita shangazi? Baba, tofauti ipo kati yetu. Kwa hiyo unanifundisha au unataka kuniendesha kama kaka yako? Mara hii aliongea kwa ukali zaidi. Katrina baada ya kuona mizozano inaanza, hakutaka izidi. Alichukua zawadi ile. Mjomba Anderson, mimi sihitaji, bora zote tumpe Sophie. Ninavyotumia pesa zangu najua mimi. Kwa kuwa ni zangu, hakuna kunifundisha kuzitumia. Hii ni ya kwako. Winnie alipoona hivyo akaingilia kati. Katrina, hiyo zawadi ni ya kwako. Nawe Sophie, acha ujinga. Sasa Katrina ni familia yetu, ni ndugu yako. Katrina baada ya kusikia maneno ya Winnie aliingiwa na hofu na hakuwa na la kufanya, ilimbidi apokee tu. Kisha Carl akaondoka kuelekea ndani kwake. Sophie alimtazama Katrina kwa hasira na kuhisi yeye ndio chanzo cha baba yake kumfokea. Sophie, hii ni yako, wewe chukua tu. Katrina alimkabidhi Sophie ile zawadi na kuondoka. Jioni Katrina aliingia kwenye maktaba ya Carl na kumkuta akiwa amekaa ndani. Baada ya Carl kumuona Katrina, alikaa sawa. Katrina, usijali maneno ya Sophie, nimemlea vibaya. Hapana, simlaumu. Katrina alihisi huenda ni kwa sababu Carl anaonyesha mapenzi yake sawa, ndio maana Sophie hapendi. Hakuwa ameenda kumuongelea Sophie, hivyo alijiweka sawa na kusema, mjomba, nataka kubadilisha masomo niingie kwenye upolisi. Hakutaka tena kuwa nurse. Yule mwanaume amemwachia maumivu makubwa sana kwenye maisha yake. Kila akiisogelea hospitali, harufu ya hospitali, mazingira yake na kila kitu kinamkumbusha mtu yule. Ajali ile iliyomtokea imemfanya ajione na kujihisi huenda imemtokea kwa sababu yeye ni mdhaifu. Hivyo akiingia kwenye upolisi, aliona kabisa atakuwa jasiri, na pia miongoni mwa vitu atakavyofanya ni kuhakikisha anamtafuta yule mtu na kumpeleka mbele ya sheria. Miaka 4 imepita tangu Katrina alipoingia kwenye upolisi. Katrina na Farah walikuwa wanatembea ndani ya jiji la Mei. Jua lilikuwa linamulika mno. Mei ipo ndani ya mji wa Hanley. Baada ya mihangaiko ya muda mrefu, hatimaye nimefanikiwa kupata mapumziko, alisema Farah. Baada ya kugraduate, Farah aliendelea kuwa nurse na Katrina akajiunga na upolisi. Siku zote Farah alikuwa na maswali kwa nini Katrina alihamia upolisi. Hakuwahi kupata muda sahihi wa kumuuliza, ila leo aliamua kumuuliza. Hivi Katrina, kwa nini ulihamia kwenye upolisi? Alisema, labda kwa sababu nimeona sitafaa kuwa nurse. Siri yake hiyo hakutaka kumwambia mtu yote, hata rafiki yake huyo. Ila unajua nini Katrina? Ni vizuri pia kwa polisi wa kike, maana utakuwa na wenzio na wakusupport, tofauti na sisi manesi tunafanya kazi kila wakati, wagonjwa wanatupelekesha kama nini, na tukichelewa kidogo tu wanatulaumu. Juzi kuna mgonjwa aliniita mhudumu, yani alinikasirisha kweli. Katrina alicheka kusikia maneno ya Farah. Lakini Katrina, unajisikiaje kuhusu Marcellus? Alimuuliza akiwa makini mno. Marcellus alikuwa akiendelea kumfuata Katrina, ingawa Katrina alimkataa, lakini yeye hakuacha kumfuata kwa muda wote wa miaka 4. Kila Sophie alivyojaribu kuingilia kati, Marcellus hakumpa nafasi. Kwa miaka 4 yote hiyo, ni ngumu kumshawishi mwanamke na kumkataa. Ni mtu mwenye mvuto, anayejielewa na hata familia yake ina uwezo zaidi ya akina Anderson. Amekuwa akionyesha msimamo wake kwa Katrina na nia yake dhahiri. Farah alishindwa kuamini kuwa Katrina havutiwi na kijana huyo. Maneno ya Farah yalimfanya Katrina kumbwa na bumbuazi. Ni kweli kuwa hata na yeye anavutiwa na Marcellus, ila kikwazo ni Sophie. Kwa miaka 4 amejaribu kila wezalo kuwa mbali na Marcellus, lakini bado anaendelea kumfuata. Hajali hata kama Katrina alimjibu vibaya. Kama unampenda mkubali, Farah alimshauri Katrina baada ya kuona amedua kwa muda mrefu. Alizidi kumwambia, Marcellus ni kijana mzuri. Hakutaka rafiki yake aje ajutie. Wakiwa wanatembea, Farah aliona choo cha kulipia. Katrina, nisubiri, naenda msalani. Katrina alimwitikia kwa kichwa na kisha akawa amesimama anamsubiri. Akiwa amesimama anamsubiri Farah, alisikia kelele za mtu akikimbizwa na kuambiwa yule mtu asimame. Sauti zile za kelele zilisogea zaidi na hata zikazidi kumsogelea. Akihisi mwili wa mtu unamsogelea zaidi na ghafla akavishwa kofia. Aligeuka kutazama aliyemvisha kofia ni nani. Alimwona msichana akipotelea kwenye kundi kubwa la watu akikimbia. Alijiuliza kwa nini amevishwa kofia hiyo. Akiwa katika kushangaa nini kinaendelea, wanaume kadhaa walimfuata na kuanza kumshika mikono, wakimburuza na kuondoka naye. Alijaribu kuuliza nini kinaendelea, lakini wanaume wale waliendelea kumkokota wakiwa wamemshika, wengine wakiwa pembeni. Mnafanya nini? Aliwauliza. Mmoja wao alimjibu, umemuibia Mr. Wilson, inabidi tuongozane. Aliyemjibu alionekana ndiyo kiongozi wao. Katrina aliposikia maneno hayo alichanganyikiwa. Samanini, mtakuwa mmekosea. Mnawezaje kusema ameiba bila ushahidi? Tena yeye ni askari polisi. Hata huyo Mr. Wilson hamjui, sasa anawezaje kumuibia? Ndipo akakumbuka kuwa alivishwa kofia. Inawezekana kuwa mtu yule aliyemvesha alikusudia kumsingizia. Katrina alikuwa amevaa suruali ya jeans, shati nyeupe na raba, na watu wengi waliokuwepo pale walikuwa wamevaa nguo za kawaida kama yeye. Japo sio kila kitu, ila wengi wao waliovaa hivyo na walifanana. Ni kawaida watu kuvaa hivyo, na ndio maana yule mtu alipomwona amevaa sare naye akamvesha kofia hiyo na kisha akakimbia. Sikilizeni, hii kofia sio yangu, mtu tu amenivesha na kukimbia. Mimi sio mnayenitafuta. Lakini hata hawakumsikiliza. Waliendelea kumvuta mpaka wakafika mbele ambapo kulikuwa na gari aina ya Lamborghini nyeusi, na yule kiongozi wao akaisogelea ile gari na kusema, Mr. Wilson, tumempata. Katrina hakumuona yule mtu uso wake, lakini aliendelea kujitetea. Mmemkamata mtu siye, mimi sio mwizi. Mtu yule alipuuzia maneno ya Katrina na kisha akatoa amri, mrudisheni. Kisha gari hiyo ikaondoka na Katrina akaingizwa ndani ya gari ya kawaida akiwa amefunikwa macho yake na safari ikaanza. Safari hiyo ilidumu kwa muda wa saa 1.5 na kisha gari hiyo ikaingia katika nyumba ya kifahari. Ni zile nyumba za matajiri ambazo uwanja wake mkubwa sana wenye uwezo wa kujenga nyumba kadhaa nyingine. Ilikuwa kama kijiji kidogo chenye nyumba moja pekee. Ilikuwa nyumba kubwa mno. Katrina alifumbua macho yake baada ya kutolewa kitambaa. Macho yake yalikuwa bado hayajazoea mwanga kutokana na kuzibwa muda mrefu, lakini kabla hajatazama vizuri, alisukumwa ndani ya nyumba hiyo. Aliinua macho yake na kumwona mwanaume akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa amekunja miguu yake, yani amekunja nne. Alikuwa anamtazama Katrina. Safu ya wanaume waliovalia suti za rangi nyeusi walikuwa wamesimama pembeni yake. Licha ya hali iliyokuwemo ndani humo, Lakini uzuri wa mwanaume yule ulikuwa na utulivu. Licha ya hali iliyokuwemo ndani humo, lakini uzuri wa mwanaume yule na utulivu wake ulibaki pale pale. Alihisi kuwa kwa jinsi alivyokaa basi huyo ndiye Mr. Wilson. Kwa muonekano wa mtu yule, hata wale watu maarufu waliowahi kuwaona hawakumfikia. Yupo smart sana, ana mvuto. Kwa akili yake Katrina alizani huenda huyo Mr. Wilson angekuwa mtu wa kati ya miaka ya 40 hadi 50, lakini alikuwa ni kijana mdogo tu, kati ya umri wa miaka 20 hadi 30. Mtu yule alimuuliza, "Iko wapi?" Tena alikuwa amemuuliza kwa ukali mno. Katrina alikuwa bado amezubaa akimshangaa mtu huyo. "Mister, utakuwa umekosea. Mimi ni mtalii tu, ni mgeni hapa Mei. Mimi sio huyo mtu unayemtafuta," alijitetea Katrina. Msikilizaji wa simulizi ya Kumbukumbu za Usiku, sehemu ya 3 inaishia hapa. Sehemu ya 4 nitakuletea na mambo mengi zaidi utayajua. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Lakini nikuibie siri kwamba Mr. Wilson huyu ndiye yule ambaye Katrina anamtafuta na ndio yule ambaye anatamani ampeleke mbele ya sheria. Je, Katrina atamgundua au nini kitaendelea? Usikose kuifuatilia sehemu ya 4. Usikose kuungana nasi. Kwaheri kwa sasa.